Wakati wilaya ya Kasulu ikiahirisha uchaguzi katika wilaya hiyo kutokana na kutokamilika kwa maandalizi, uongozi wa manispaa ya Dodoma kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma umelazimika kusitisha uchaguzi wa serikali za mitaa katika mtaa wa Makulu, kata ya Ndejengwa mkoani Dodoma, baada ya kubaini mapungufu ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi katika eneo hilo. Uchaguzi utakaorudiwa tena baada ya kipindi cha siku 7 kuanzia sasa. Kwa mujibu wa afisa uchaguzi mkuu wa manispaa hiyo Elizabeth Gumbo, miongoni mwa mapungufu hayo ni pamoja na msimamizi wa uchaguzi kuruhusu uchaguzi kuendelea bila ya kufuata orodha ya majina kama kanuni za uchaguzi zinavyoelekeza. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu Joyce Mwakalinga.
Kabla ya kufika katika eneo la Makulu, Star TV imefika katika kituo cha kupigia kura cha Makole Kliniki na Viwandani na kukuta hali ikiwa shwari, huku wananchi wakiendelea na zoezi la uchaguzi. Muda mfupi ikaelekea katika eneo la Makulu Njedengwa na kushuhudia vurugu za hapa na pale zilizosababisha uchaguzi huo kusitishwa na kutakiwa kufanyika tena baada ya siku 7. Ni mrakibu wa jeshi la polisi wilaya Dodoma mjini Tadeus Malingumu akielezea baadhi ya kasoro zilizojitokeza wakati wa zoezi hilo.
Wewe mwenyewe yule mtu anayekuja kupiga kura unajiridhisha naye kwa kuona kitambulisho chake, aidha leseni ya gari, kitambulisho cha mpiga kura, vyovyote vile, kitambulisho cha benki, whatever. Ulitakiwa ukiangalie ni yeye, na wananchi wanaomjua wanasema huyu ni mkazi wa hapa, anapiga kura. Sasa pengine inaelekea tumekuja kufanya vitu vingine tofauti na maelekezo ya TAMISEMI, pengine ndio tumefikia hapa. Lakini all in all, tumngoje mkurugenzi aje, nadhani aditamai, kwa sababu yeye ndio mwenye mandate ya kila kitu.
Na huu ni ufafanuzi zaidi kutoka kwa afisa uchaguzi mkuu wa manispaa ya Dodoma Elizabeth Gumbo.
Lakini kilichotokea katika mtaa huu hapa, mawakala wa vyama viwili ambavyo ni Chadema na CCM walikubaliana wao na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwamba wasitumie orodha kwa sababu wao wanawatambua watu, na kwa sababu watu ni wengi basi watu waingie kwa kupitia kwamba wanawatambua. Sasa kilichotokea kwa utaratibu na kanuni ambazo tunazo za uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwamba tunatumia orodha ya wapiga kura kama reference kwa mtu anayekuja kupiga kura. Unakagua, ukishamuona kwamba yupo basi ndo anaruhusiwa kupiga kura. Sasa kwa sababu utaratibu ulikuwa umeshakiukwa na malalamiko yalikuwa mengi ambayo yamepelekea vurugu, ndio tumeamua kwamba kusitisha uchaguzi katika kituo hichi hapa, na kwa mujibu wa sheria ambazo tunazo za uchaguzi wa serikali za mitaa, ina maana uchaguzi utarudiwa baada ya siku 7.
Muda mfupi baada ya kusitishwa kwa uchaguzi huo, Star TV inazungumza na baadhi ya wananchi.
Kweli mimi nasikitika sana kwa kusitishwa uchaguzi huu ambao uchaguzi huu waliokosea ni wale ambao ni wale walikuwa wanaandikisha kule ndani, kwa sababu mara ya kwanza wengine wameingia hawajasoma majina wala hawajapiga muhuri.
Nashangaa mpaka hiki kituo kinafungwa. Mimi kama mkazi wa Njedengwa nikasema watu hizi kanuni walau hata tatu zilizowakera mpaka wameamua kustopisha zoezi la upigaji kura. Hawakutuambia sababu yote ya msingi. Cha msingi wamesema kura, kuna wengine wamerudia, na tukasema tuhakiki katika majina. Je, kuna watu waliozidi mpaka sasa hivi? Wanasema kuna watu 200, lakini katika hiki kituo cha walioandika kura wapo 835.
Fujo walioifanya walikuwa wanataka, kuna Chidumule ambaye alikuwa ni wa CCM, wamemteua aingie, yani kwamba CCM imemteua aingie kwa ajili ya kusimamia kura, jambo ambalo kisheria si sahihi. Ndipo wanachama tuliweka mgomo, tukasema hatuko tayari kumuona mtu ambaye hahusiki kuingia kwenye sehemu ya kupigia kura.
Nao baadhi ya wagombea wamekuwa na kauli tofauti kuhusiana na uchaguzi huo.
Yaani mimi kama mimi sishutumu Chadema wala mgombea wa Chadema wala mwananchi yoyote. Shida yangu ni upande wa serikali, sasa kwa wasimamizi. Wao ndo wameharibu huu uchaguzi, lakini Chadema hawana matatizo wala CCM hawana matatizo.
Wakati tayari mawakala wanaingia, Chama cha Mapinduzi kikaleta mawakala wao ambao wako nje ya eneo hili, na si mawakala tu, mawakala halali walishaingia, lakini wanaleta mtu mwingine, wanasema huyu ni msimamizi wa Chama cha Mapinduzi anayetaka ashuhudie. Wakati ukiangalia kwenye taratibu za uchaguzi hii haipo.
Baadhi ya kasoro zinazolalamikiwa na wakazi wengi wa eneo hilo ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya wapiga kura tofauti na orodha iliyokuwepo awali, baadhi ya watu kurudia kupiga kura mara mbili, baadhi yao kutopigwa mihuri ya alama mara baada ya kupiga kura, kuchelewa kubandikwa kwa orodha ya wapiga kura na wengine kuonekana kupiga kura licha ya kubainika kutojiandikisha. Hata hivyo, mpaka Star TV inaingia mtamboni, hakukuwa na taarifa zozote za matokeo kutokana na zoezi hilo kuchelewa kumalizika katika maeneo mengi, na afisa uchaguzi wa manispaa hii Elizabeth Gumbo kuahidi kuyatoa baada ya kukamilika kwa matokeo hayo. Ni wakazi wa eneo la Makulu katika kituo cha kupigia kura cha Njedengwa. Ni eneo ambalo limekuwa na watu wengi ambao wamejitokeza katika kupiga kura, lakini bado kumejitokeza kasoro za hapa na pale na kupelekea uchaguzi huu kusitishwa. Na kikubwa ambacho kimezungumzwa na kimethibitishwa ni kwamba msimamizi wa uchaguzi amekiuka taratibu za uchaguzi baada ya kuwaruhusu baadhi ya watu kupiga kura bila ya kuwa na orodha ya wapiga kura kama kanuni zinavyoelekeza, hizo ambazo ni kanuni za uchaguzi. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.